Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi ala mawalah, amma ba'du. Nianze kwa itifaki, Mheshimiwa mwenyeji wetu wa rangi wana maneno anasema tenga na mwenekae, Alhaji Ismail Abdallah Daudi, mzee wetu, mlezi wetu, mwenyekiti memba wa msikiti huu, lakini kubwa zaidi mshauri wa Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali atala Allahu baqaahu fi khidmati lislami wal muslimin. Mheshimiwa wageni wetu, nianze na Dr. Mbaraka Awes kutoka nchini Kenya pamoja na Alwafdul Murafiq, ugeni ulioambatana nao, sijamfahamu kwa jina lakini limeshatajwa jina lake. Karibu sana ndugu yangu, rafiki yangu, pacha wangu, lakini kaniacha peke yangu sasa hivi, mwenyekiti wa JMAT Taifa, ndugu yetu Dr. Alhadi Musa Salim, na sasa hivi naona lile jina la An-Naqshbandi linasaulika kidogo. Maimamu na wanaoendesha ibada katika msikiti huu kwa umoja wenu, natambua uwepo wenu mkiongozwa na kaka yangu Sheikh Abdu Musa Kondo, Sheikh Omar Salim Itara, Sheikh Abdallah bin Sheikh Juma Sadiki, lakini nisimsahau mkurugenzi wangu wa dawa na tablighi Sheikh Yahya bin Abubakar Kivuma, na topu zaidi kadhi naibu chief kadhi wetu wa mkoa wa Dodoma Sheikh Nuruddin Ramadhani. Nitambue uwepo wa shekhe wetu wa wilaya, kaimu shekhe wa wilaya Sheikh Abdallah Msafiri Mbwana Faki. Namuona Ustadhi Kifusi, Abdallah Kifusi yupo, huyu ndo alikuwa akimchukua shekhe na taxi huko. Haya, alhamdulillah. Lakini simsahau Ustadhi Mbwana, kijana wangu sana, yupo hapa, nikimjua kabla ya kufika hapa na hata mpango wa shekhe kumleta huyu kijana kaletwa na shekhe. Simama na usalimie. Kaletwa na shekhe kwa mkono kutoka kwa rafiki yake shekhe, kuletwa hapa kwa ajili ya kuendeleza mambo ya dini, ana ridhaa zote za shekhe. Kwa hivyo nimemtambulisha kwa nafasi hiyo, na ni miongoni mwa waongozaji wa ibada humu. Lakini simsahau mgeni wetu shekhe wa wilaya ya Kiteto, Shekhe Fumito, simama usalimie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ametoka mbali kwa ajili ya Mtume Muhammad kuja kuungana nasi kumswalia Nabii Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kuliani kwa Shekhe Ismail Abdallah Daudi, mshauri wa Mufti, yuko mzee wetu almaarufu Mzee Isa Shukurani. Hawa ndio vipenzi vya shekhe. Ukitaka kutoelewana naye basi mseme shekhe vibaya. Shekhe Isa, sikusimamishi babangu, wetu wa salamu hapo hapo ulipo. Yupo mmoja Mzee Faizi hayupo. Hawa wazee wamenilea mimi hapa na wamenipokea hapa, na mengi siwezi kuzungumza, lakini nisimsahau Ndugu yetu Mheshimiwa Salim Senga, toa salamu bwana. Salim Seja. Na wataja watu kwa umuhimu wao, mnuie radhi mashekhe. Nikuomba Ustadhi Mahmud usimame. Haya. Huyo dhima na maisha yake hapa, akitembea kifua mbele ni mimi niko naye, na wala msimguse. Lakini nimemtaja kwa nafasi yake ya kipekee. Wageni wote wanaofika daraja ni hili hapa. Namuona Shekhe leo, Shekhe Mbaraka Awes mpaka amefika na ndugu zake, daraja ni hili hapa. Kina Shekhe kusoma daraja ni hili, na huyu ni mtu wa Mtume Muhammad. Ndugu zangu, kina baba na kina mama na wengine nyote mliohudhuria, fi alwaqti alladhi nahtafilu bidhikra almaulid an-nabawi sharif, fala budda lana an nahtalla bimakarim al-akhlaq. Naomba hiyo iwe message. Ndugu zangu, mazungumzo yamezungumzwa, lakini mimi nakazia kipindi ambacho tunaelekea na tupo katika kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima huyu mtume tunayemsherekea tumuishi, na sisi kama wafuasi wake tujipambe kwa tabia njema, tabia tukufu alizokuja nazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hata Mwenyezi Mungu akamsifu ndani ya Qur'ani kwa kumwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako ewe Nabii Muhammad, wewe unaishi juu ya tabia njema. Yani zile tabia njema vyovyote vile zitakavyokuwa, lakini Nabii Muhammad yuko juu ya tabia hizo, na ndiyo kazi na nafasi yake katika umma aliyotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema yeye mwenyewe, bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimetumwa mimi ili nije nieneze na nikamilishe tabia njema. Kwa hivyo sisi kama wafuasi wa Nabii Muhammad tujitathmini. Huyu Mtume Muhammad ambaye ndugu yetu Dr. Mbaraka Awes ametusomea aya inayosema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika kwenu amekuwa Mtume Muhammad ni kigezo chema, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yoyote ambaye anataraji radhi za Mungu na anajua kwamba ipo siku ya mwisho atakufa na atafufuliwa mbele ya mahshar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mambo yake anayoyatenda yote yatakuwa yamerekodiwa. Muislamu ni nani? Usimtafute kwa tochi. Muislamu ni huyu, ni yule ambaye Waislamu wenzie wamesalimika kutokana na shari ya kinywa chake na shari ya mkono wake. Muislamu hatukani, Muislamu hasemi uongo, Muislamu hafitinishi watu, Muislamu haibi, Muislamu hapigi bila hatia, Muislamu hamwagi damu ya waumini au ya Waislamu wengine, na hata kuwa wale wasiokuwa Waislamu. Tujiulize, haya, hizi tabia njema alizokuja nazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sisi watu ambapo kila kukicha twadai twampenda Mtume Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mwenyezi Mungu anasema, sema ewe Nabii Muhammad, kuwaambia umati wako, ikiwa wanadai kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tumfuate Mtume Muhammad. Sababu ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumpenda Mtume Muhammad na kumfuata Mtume Muhammad. Kumpenda Mtume Muhammad kutokana na akhlaki zake, lakini kumpenda kutokana na matendo yake.
Allahumma salli wa sallim ala
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala Allahumma salli wa sallim ala.
Mtume Muhammad alikuwa ni mwenye kujishusha, ni kiongozi zaidi ya viongozi. Alikuwa hamdharau yoyote, si mkubwa, si mdogo, si mlemavu, si mwenye nacho, wala sio yule ambaye hana. Na hasa wale waliokuwa hawana, watu wa chini, Mtume ndio aliwafanya wa baraza. Alimwambia Mtume Muhammad, aujaatani ya Rasulullah, umeniumiza. Mtume akamwambia, nimekuumiza, una uhakika? Akamwambia, ndiyo ya Rasulullah. Mtume akafunua tumbo lake akamwambia, auqidni, nilipiza kisasi. Alipofunua tumbo akachukua bakora ile, yule sahaba akambusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikubali alipizwe kisasi. Mimi na wewe tunakoseana mara ngapi? Tunawakosea wenzetu mara ngapi? Je, tukikaa chini tuitiwe sulhu, unakubali sulhu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Hivi leo tunaweza tukasimama katika safu, unasimama istausufufakum waatadilu, hapa anasimama adui yako, unaswali huku unamtukana. Jinga sana, mpumbavu wewe. Swala ipo? Hakuna swala. Tufuateni mafundisho ya Mtume Muhammad, tuenzini umoja wetu kama umoja aliokuwa nao Nabii Muhammad. Umoja ni nguvu, ndugu zangu, utengano ni udhaifu. Mwenyezi Mungu katika aya aliyosoma Sheikh Alhadi Musa, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa nani? Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar, na wale mtume aliyokuwa nao ni very strong, wakakamavu dhidi ya makafiri. Sio leo tunakuwa wakakamavu baadhi yetu kwa baadhi nyingine, hatupendani, hatushirikiani, hatuheshimiani. Mtume gani tunamfuata? Tukitaka umoja tuishi na aya hii, Muhammadur Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar, na wale walioishi na Mtume Muhammad ni wakakamavu dhidi ya makafiri. Wao walikuwa wana sifa ruhamau bainahum, wakihurumiana wao kwa wao, wakipendana wao kwa wao, wakishirikiana wao kwa wao, wakisaidiana wao kwa wao. Tarahum rukaan sujada, utawaona kwa pamoja wakifanya mambo yao ya kumwabudu Mungu, wako pamoja, wakirukuu, wakiswali, wakirukuu na kusujudu, wako pamoja. Hii ndiyo sifa ya wale watu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta fadla za Mwenyezi Mungu na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Simahum fi wujuhihim min athari sujud, utawaona katika sura zao, nyuso zao kuna alama ya unyenyekevu. Tumezoea tafsiri kwamba min athari sujud, alama za sijida. As-sujud bimaana al-khushu' wal-khudu' wal-inqiyad. Unaweza ukawa na sijida kubwa kama dafu, lakini mnafiki wewe, mchawi wewe, Hasidi wewe, mwenda wazimu wa dini wewe, pashkuna mpereto wewe, mgombanisha watu wewe, mwizi kibaka wewe. Sijida hapa haitokusaidia. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kama ewe Nabii Muhammad ungelikuwa kibri, jeuri, msusuavu wa moyo, usiyetaka kuongea na yoyote wala kumheshimu yoyote wala kumsikiliza yoyote wala kushauriana na yoyote, Mwenyezi Mungu anasema lamfadhu min hawlik, hakuna mtu ambaye angeweza kukufuata katika dini yako. Watu wangekupuka bila kukujali, wasingekuandama ewe Nabii Muhammad. Mtume Muhammad ni kigezo chema. Mwenyezi Mungu kwa kumalizia akasema fa'afu anhum, wasamehe wote waliokukosea, na mtume alikuwa msamehevu. Wastaghfir lahum, watakie msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wote waliokukosea hawakujui. Kwa hiyo wewe una daraja kubwa ambayo Mwenyezi Mungu mimi nakukubalia msamaha ukiwaombea wale wapumbavu waliokuudhi. Wastaghfir lahum washawirhum fil amri, lakini pia keti nao, kaa nao, shauriane nao katika mambo. Fa idha azamta fatawakkal ala Allah, ukiazimia jambo la aina yoyote ewe Nabii Muhammad, basi wa kumtegemea ni Mungu tu, usiwategemea watu wengine. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale watu wenye kumtegemea yeye. Ndugu zangu, mataifa mengi yamepata maendeleo na yamepiga hatua za kimaendeleo kwa kuwa na tabia njema. Na ndio maana msemaji mmoja Ahmad Shauki katika kasida yake akasema, innamal umamu al-akhlaqu ma baqiyat wa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Seyfullah Online TV, elimika, badilika.